Nidhamu ya kibinafsi ni nini? Ngoja ni define. Nidhamu ya kibinafsi ni ile hali na uwezo wako wa kujisimamia kufanya unachopaswa kufanya kwa wakati unaopaswa kufanya, kwa namna inayopaswa kufanya bila mtu yoyote kukusimamia. Sentensi ni refu, nitalirudia. Nidhamu binafsi ni nini? Ni ile hali na uwezo wako wa kujisimamia kufanya unachopaswa kufanya kwa wakati unaopaswa kufanya, kwa namna inayopaswa kufanya bila mtu yoyote kukusimamia. Nimeifafanua hiyo nidhamu binafsi. Kwa hiyo nataka niziorodheshe tano, aina tano za nidhamu binafsi. Kwa hiyo umeona hiyo sentensi? Mimi ningependa wewe uwe pale. Kama unasoma shule ngazi yoyote ya darasa, wewe utakuwa unajua kinachotakiwa kwako ni kusoma shule. Hakuna kitu kingine chochote utakachokiunganisha. Kama unachofanya ni kazi, utakuwa unaenda kufanya kazi vile inavyotakiwa, kwa wakati unaotakiwa, kwa namna inayotakiwa. Kama uko chuo kikuu, vyuo vikuu mara nyingi ukifika tunajua kwamba wewe umeshakuwa mtu mzima, unajua kilichokupeleka. Wangapi hapa mko vyuo vikuu? Profesa akiingia anakwambia sentensi kama hizo, kama ni ndio wewe new kama anasema okay, karibuni, natumai ni watu wazima, hakuna haja ya kufuatilia mtu yeyote hapa, mnajua kilichowaleta hapa. Kwa mimi nitakupa tu maelekezo yangu. Absent 5, umekuwa disqualified. Sasa ni wajibu wako kuja ama kutokuja. Lakini huko shule za kienyeji hizi za sekondari, si mwalimu mpaka anaita majina. Hapo nataka uitike. Ule ndio mali jana na leo. Katika university wanaamini kwamba wewe umekuwa mtu mzima, una freedom ya kufanya choices, ya kufanya uchaguzi. Lakini kama una maarifa ya kutosha, hilo ndio shimo lako. Na watu wengi wanaharibikiwa vyuo vikuu kwa sababu anapata uhuru ambaye hajawahi kuexperience. Nyumbani wanaamini uko chuo kikuu unajitambua. Shuleni wanaamini uko chuo kikuu unajitambua. Kwa hiyo inaishia pale. Ukitaka kulala bwenini, hamna tatizo. Ukienda disco, hamna tatizo lolote. Ila ukiingia kwenye 18 za profesa, ndio utarudi nyumbani kwenu. Kwa hiyo ninachotaka kusema, kama umepata muda wa kusoma shule, soma shule kwa uaminifu kama hautasoma tena. Acha kuchanganya masomo na mapenzi. Acha kuchanganya masomo na mahusiano. Kama unafanya kazi, fanya nini? Kazi. Usichanganye mambo. Umenielewa? Unafanya vitu vyako kwa namna vinavyopaswa kufanywa, kwa wakati vinavyopaswa kufanywa. Yaani mtu akiona hii anasema ya, Huyu mtu kichwa kiko sawa. Tuko pamoja? Hiyo ndio inaitwa nidhamu binafsi. Maana yake nataka nifafanue aina tano za nidhamu binafsi. Ya kwanza, nataka wewe uwe na nidhamu nayo, inaitwa emotional discipline. Kwa Kiswahili kizuri, nidhamu ya kihisia. Nidhamu ya kihisia ni nidhamu muhimu sana kwa kila kijana kuwa nayo. Umesikia? Sisi hapa wote tuna mwili hapa. Kwa hiyo sisi wote hapa tunazo hizo hisia, uongo? Lazima ujinidhamishe kuhusiana na hisia zako. Usipofanya mchezo huo wa kuzinidhamisha hisia zako, itakuwa ni rahisi sana kijana kupoteza hatima yako kwa sababu ya hisia zako. Watu wengi wamepoteza maisha yao ya thamani kwa sababu ya kushindwa kudhibiti hisia zao. Na yako mahisia mengi tu, yako mahisia ya mapenzi, yako mahisia ya hasira, yote hayo sema feelings yote. Unakaa kwa mtu lakini una matatizo ya emotional discipline, unachukia, unasusa na unakaa kwa mtu. Kama unakaa kwa mtu na unazo ndoto na una tatizo la emotional discipline, unayo majazba, unayo mahasira, nataka nikwambie, dili na hayo majazba yako yataharibu hatima yako. Ukiwa na ndoto ama unayo maono makubwa ya maisha ya baadaye, lazima ukubali kuwa mtumwa wa ndoto zako, ndio utafikia. Uko na kaka yako amekuleta hapa mjini, kakutoa kijijini. Hiyo ni bonge la fursa kwa mtu mwenye akili, na wamekupa pa kukaa. Alafu anakusema sema wewe unasusa, unataka kurudi kijijini. Wewe una shida gani? Mimi nataka nirudi kijijini kwa mama. Wewe unafikiri ukirudi kuna mtu mwingine atakuleta mjini hapa? Kwani hamjawahi kuona watu? Mimi bana wananinyanyasa. Unajua nyumba wanayokunyanyasa ni nyumba nzuri sana kwa mtu mwenye maono. Inamfanya mtu awe aware kwamba hapo sio kwako, tafuta kwako. Kama mnanielewa. Unafikiri kama sisi hatujakaa kwa watu? Mimi nilikaa kwa watu. Wakati nasoma sekondari, nikapata neema ya kukaa day. Usinione hivi, mimi mtoto wa kiume nilikuwa napeleka mtoto wa kike kliniki hadi kwenye matone. Najua kabisa leo tarehe ngapi matone yako wapi. Nabeba mtoto napeleka mtoto wa kakaangu nampeleka. Sasa hivi yule mtoto ni daktari yuko India. Namweka hapo mgongoni naenda kwenye matone. Umesikia watu wananiambia kaka yako anakunyanyasa. Mke wake angempeleka mtoto wake. Kuna watu wanajifanyaga wanakuhurumia hata hawajui wanakusaidia nini na unaenda wapi. Na nyinyi mnapenda kukaribisha mahuruma kama haya. Nawaambia sikilizeni, ni haki yangu kupeleka mtoto kwa sababu hawana kijana mwingine hapo ila mie. Wanasema lakini wewe ni wa kiume. Nasema ndio, napata experience ya kubeba watoto wangu. Simple. Umeelewa? Walikuwa wengine wakikasirika wakinisema wananisema, nasikiliza tu. Wakileta wawa na kula. Wananiambia wewe ni mtu wa ajabu sana. Yaani tunakusema hata waga ukasiriki, nakasirika, lakini ninazo ndoto sitaki ziniharibie. Hasira sitaki niharibie. Kwa hiyo wewe sema unavyosema, mimi sitakuwa nakaa na wewe siku zote milele. Kuna siku nitaondoka, na leo nishaondoka na nina maisha yangu ya juu tu, yako vizuri tu. Yamenyooka tu, nataka nikwambie. Kwa nini? Kwa sababu ya Yanakumotivate, hayakudiscourage. Unajua, sijui kama mnanielewa, lakini Yusufu alikuwa na ndoto, alipata matatizo, mnajua eh? Binti Potifa, si yule mke wa Potifa yule akamtaka na nini, Yusufu akasema haiwezekani, najitambua. Mimi siwezi kufanya kitu hiki nikamkosea Mungu, sio kwa sababu baba mkali. Hapana. Ninao uhusiano na Mungu ambao sitaki uchezewe. Wakampeleka jela. Kwa hiyo nafikiri alikuwa na kinyongo na yule mwanamke, wala kule jela anasolve issue za watu wengine. Na bwana leo hujaamka vizuri, una shida gani? Yaani nishajua ukiwa na ndoto kubwa, challenge ni sehemu ya maisha. Upinzani ni sehemu ya maisha. Changamoto ni sehemu ya maisha. Nataka niulize hapa, kuna vijana airport section mna ndoto, mnataka kuwa na hatima kubwa, usiogope changamoto. Wewe weka discipline kwenye hisia zako zisikupoteze. Usionekane unateswa ama unanyanyasika. Onekana unapewa akili na maarifa, usonge mbele. Piga kelele sema fire. Mmenipata ndugu zangu? Shule imeingia. Hisia hizi kama hazijanidhamishwa zina tabia ya kuvuruga watu wazuri hatima zao. Na yako mahisia chungu nzima. Watu walioshindwa kujidhibiti kihisia waliharibu maisha yao. Na vijana mko moto. Moto zingine moto, mko na moto na mapenzi mapenzi bana we. Unajua kitu ukiwa huna unaona kama kitu maalumu. Si kama unanielewa. Unajua mimi zamani nilipokuwa mdogo nilikuwa nikimwona mtu anaendesha gari, kijana mdogo mdogo hivi, yaani nilikuwa nasema hakuna watu wenye akili kama huyu. Yaani analiendesha gari. Hii ni akili ya kipekee. Kumbe kwa sasa sina gari. Nilipopata gari yangu ya kwanza nikagundua, nilikuwa nafikiri sio sawa sawa. Yule anayeendesha baskeli yule ndio mwenye akili. Kwa sababu nilikuwa kufanya mambo mengi ili tairi liende. Sijui unanipata? Kwa sababu gari matairi manne linapinduka saa ngapi? Nikagundua kumbe kitu kirahisi. Na nyinyi vijana, mambo ya mahusiano hivi, kwa sababu ukiwa huna unaona kama kitu special. Kinakuwa special ukiingia wakati sawa kwa namna sawa. Ni kama unisikia? Ukiingia kinyume chake utajuta. Hauna uspecial wowote. Muulize Suleiman. Ukikutana naye Manzese, Suleiman muulize. Suleiman alikuwa na tatizo la kihisia. Alioa wanawake wa ndoa 700 halali. Akaweka vimada nyumba ndogo 300. Suleiman alikuwa anaugua emotional. Hisia zinadhibitiwa. Mmenisikia? Mmenisikia ndugu zangu? Sio kila hisia zako zinachokitamani basi lazima unalazimika kuzipatia. Hapana. Hapana. Umesikia? Sio kila hisia zako zinachokitamani basi unalazimika kufanya nini? Kuzipatia. Hapana. Vingine unalazimika kujizuia. Kuna kanuni inasema ya maisha ambayo inakupa kujizuia kwa mambo ambayo yanakupa raha kwa muda mfupi. Unajizuia kwa mambo yanayokupa raha kwa muda mfupi ili ujipange kwa mambo yatakayokupa raha maisha yako yote. Yako mambo lazima useme hapana, kwa sababu itakuwa utapata raha dakika chache, utabomoa maisha yako yote. Kuna maamuzi unatakiwa kufanya. Nifanye maamuzi leo kwa kitu kitakachonipa faida sasa, ama nikiache hiki kitakachonipa faida sasa, nikifuate kitakachonipa faida ya baadaye na ya kudumu. Na maamuzi unatakiwa ufanye. Watu wanaofanikiwa kwenye maisha ni wale watu wanaokubali kuzikataa raha za dakika chache kwa ajili ya raha za muda mrefu. Bora uteseke leo ili ukipumzika una enjoy. Umenipata ndugu zangu? Hiyo nidhamu nyinyi vijana Mnapaswa kuwa nayo. Nakumbuka miaka mingi Mungu alinifundisha hiki kitu. Akasema unajua ujana huu ukiuchezea huu, mimi nataka wewe kukutumia. Utakapokuwa mhubiri mkubwa na huku umechezea maisha yako ovyo ovyo, siku nitakuinua uwe mhubiri mkubwa, ndio siku maisha yako ya ovyo ovyo yatakuja juu yako. Maovu yako yote yatakuja siku nikikuinua, na hautaenda popote. Na kwa sababu hii, hakikisha una nidhamu ya kihisia. Ndio kuna vijana anachumbia anaacha, anachumbia anaacha. Wapo hapa au kwangu kule mtaani hapa hamna hapa. Yaani anachumbia anaacha, anachumbia tena anaacha. Kwanza ukifanya huo mchezo, wewe unajua yule utakayemuoa ndo atawalipia wale uliowachezea. Unajua hujasikia hiyo sentence. Ukifanya huo mchezo, yule utakayemuoa sasa ndo atawalipia wale uliokuwa unawachumbia, na you will pay for it. Oh, mimi nataka nikuoe. Kuna muoaji unafanya nyinyi wasichana nyinyi mwe mna akili nzuri. Sio tu mtu anakuja kukutangazia, oh, nataka nikuoe, ushainamisha masikio, mkazie macho. Mpe maswali ya maana ya kanisani. Mnajua maswali ya kanisani? Nyie naona mmeyajua ni wapi maswali ya kanisani. Muwakomeshe hao wanaochumbia chumbia. Swali la kwanza muulize, uliokoka lini? Nataka kujua umri wa wokovu wako. Sitaki kuolewa na Mkristo mchanga. Umenipata sijui? Akijibu namuuliza ulibatizwa maji tele, yaani kama pasta. Unamalizia umejaa Roho Mtakatifu. Unaishi maisha ya usafi. Au umemtolea macho. Akimaliza umuulize unafanya kazi gani? Si mnanisikia? Wasichana hapo eh? Wewe muoaji unafanya kazi gani? Oh, unajua mimi babangu kaniambia nikioa ndo atanitafutia kazi. Akutafutie kwanza. Unaelewa? Mungu alimpa Adamu kazi kabla ya mke. Sijui kama mnanielewa. Mtakuja kusumbuana kule. Swali la mwisho unamuuliza unakaa wapi? Umepanga hapa kwa baba yako? Ah, niko kwa baba, nikikuoa ndo nitahama. Hamna muoaji hapo. Sijui kama mnanielewa. Mimi nakupiga shule ya maana. Mimi sitaki wewe maisha yako yaharibike. Wewe tunakuhitaji katika hii miaka 13 na baada ya 13. Tunataka uwe mchungaji wetu. Tunataka uwe mama askofu wetu. Tunataka uwe mama mwangalizi wetu. Na ndio maana nakupa msingi ulio imara. Piga kelele, sema fire. Ukiwa unajitambua, una nidhamu ya kihisia, uchumbii chumbii tu. Na wewe uchumbiwi chumbiwi tu. Amina. Mmekaa kimya. Mnanipata? Asikutishe mtu na kukuoa, asikutishie ndoa. Anaweza kuwa ni useless man tu. Anakaa kwa baba yake, kila kitu cha baba yake, kila kitu. Hadi viatu vya baba yake. Kuna muoaji hapo. Na wewe unatetemeka. Umeelewana ndugu zangu? Nidhamu ya hisia. Mnamjua yule mwanamke Msamaria katika Yohana sura ya 4 mstari wa 7 na kuendelea, alikuwa anaugua huu ugonjwa, sina mume. Na kwa lugha aliyokuwa anatumia yule mama, sina mume, kwa nyakati zile ilikuwa inamaanisha hivi, Yesu Kristo unaweza kuwa mume wangu leo. Yaani hadi Yesu alikuwa anamtaka alipochanganyikiwa. Alikuwa anaugua emotion disease.
Umenisikia? Nawaombea vijana, Mungu awaponye na ugonjwa huo kwa jina la Yesu. Msipatwe aina ya ugonjwa huo kwa jina la Yesu, kwa sababu inabomoa kabisa future yako na unakuwa huna mtu unaweza kumsikiliza. Mmenipata hapo? Hiyo number 1, nidhamu ya kihisia. Mbili, nidhamu ya kifedha. Biblia inasema katika Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 10, labda tusome hapo. Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 10. Mungu anatoa mwongozo mzuri. Timotheo wa kwanza 6:10, Biblia inasema hivi: maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Fedha kuipenda ni shina moja la nini? Unasikia, shina la mabaya, kupenda fedha. Hatukatazwi kutafuta pesa na kutumia, tunakatazwa kupenda nini? Pesa. Ukiipenda itakusukuma kufanya mambo ya hatari ili uipate. Kwa sababu ya fedha, watu wengi wamepoteza kesho yao. Kwa nini? Kwa sababu ya kupenda nini? Fedha. Wamefanya mambo ya hatari ili wapate fedha na kupoteza heshima yao. Nataka niwaambie ndugu zangu, mtu mmoja thamani yake, tuzikusanye fedha za duniani kote, haitoshi kumnunua. Na kwa sababu hiyo huwezi kubomoa thamani yako kwa sababu ya fedha. Fedha isikutawale wewe. Watu kwa sababu ya kupenda fedha wamejikuta wakifanya mambo yaliyowaingiza kwenye matatizo makubwa na hawawezi kutoka. Lazima kijana uwe na nidhamu ya fedha. Nidhamu ya fedha kwenye kutafuta kwake na kwenye kutumia kwake na kwenye kuhifadhi kwake. Fursa zitapotea, mambo makubwa kwenye maisha yako yatabomoka kwa sababu ya nini? Ya fedha. Nitakupa hii na hii pesa, fanya hivi na hivi. Unaiangalia pesa, unaona hamna shida, kwani nikifanya kuna shida gani? Hujajua thamani yako. Tamaa ya pesa imewafanya watu wamefanya vitu vimewagharimu, vimewaaibisha, vimewaangusha. Leo kuna Wakristo wana wasichana wanaacha Yesu Kristo kwa sababu anaenda kuolewa na mtu ana pesa ila hajaokoka. Uongo? Nauliza, uongo? Kweli? Haya, ana pesa baba. Kwa unamwacha Yesu wa thamani, unaenda kwa mlevi kisa ana pesa. Hata wale wasichana wengine wanataka kuolewa kanisani na mtu mwenye pesa. Wewe unazo? Wewe unataka kuolewa unazo hizo pesa? Unataka tu mwanaume mwenye? Najua wanaume wenye pesa nao ni vizuri kuwaangalia kwa jicho la umakini. Akiwa na kila kitu na akakuoa, anakuhesabu wewe ni sehemu ya furniture. Ni hela zake zimekuleta wewe. Sikutani. Mwangalie jirani yako, usimuulize kitu chochote, maana usije ukamuuliza unapenda fedha ukaniharibia ibada. Wewe mwangalie tu usoni. Mwambie hivi, ukipata milioni 5, hebu muulize ukipata milioni 5 unakuwaje? Na mtu akiona milioni 5, yani anachanganyikiwa tu. Hata watu hawajamuuliza mimi nina hela bwana. Kumbe milioni 5. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uwe na nidhamu ya nini? Ya fedha. Usiwe na tamaa. Usipende nini? Isiwe kila kitu ni, utapata matatizo. Watakutegea pesa, watakunyang'anya vitu vyako vya thamani. Nidhamu ya tatu, na dakika zangu chache. Nidhamu ya tatu inaitwa nidhamu ya kujiendeleza kibinafsi. Kama wewe ni kijana, unayo nafasi Nzuri ya kujiendeleza katika eneo lolote la maisha yako, jiendeleze. Mmenisikia jamani? Hata kama una kazi, lakini kuna nafasi unaipata, unaweza ukajiendeleza huku ukiwa na kazi yako. Jiendeleze. Lazima ujiwekee utaratibu wa kujiendeleza kwenye ujuzi, maarifa kila siku, ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako. Wanakwambia wewe unaweza kusaidia hapa kazi, lakini pia tunaona kwa jinsi unafanya vizuri tunaweza kukutafutia nafasi ukaenda kusoma evening class. Nenda. Umenipata? Kuna hizo ground watu wanapewa. Anasema mimi tena kusoma soma, mimi mwana sitaki, bora tu. Unachezea fursa. Unaweza, nyinyi wote hapa ndugu zangu, mnaweza kujiendeleza. Kama kuna kitu unakijua, unaweza ukajiendeleza, ukajua zaidi na ukakifanya kwa uzuri zaidi. Umenipata ndugu zangu? Kuna msemo unasema watu wengi duniani ni wa kawaida, ni wa wastani, average. Umesikia? Na kwa sababu watu wengi ni wa average, hiyo ndiyo sababu imewafanya watu wengi wamepoteza thamani. Ukiwa wa kawaida, wa kawaida wako wengi. Umenielewa sijui? Na mkishakuwa wa kawaida mko wengi, hamna thamani. Ukiwa na kitu cha ziada, sheria haikushiki. Ukiwa na wa kawaida, sheria inakushika. Na nyinyi hapa, chochote mnachokifanya mnaweza kupandisha viwango kutoka cha kawaida mpaka kwenda kisicho cha kawaida. Kama ni injili unapiga, usipige injili ya kukopi wala ya kuna nani. Piga injili ambayo sio ya kawaida. Itakupa ground mahali ambapo watu wengine hawajawahi kufika. Watu watakulipia, watu watakugharimia, wanataka kitu kisicho cha kawaida. Kama wewe ni fundi cherehani, unapandisha viwango ambavyo sio vya kawaida. Unashona vizuri, unawapa watu nguo kwa wakati, unawapigia simu kuwajulisha maendeleo ya nguo. Nataka nikwambie, utashona hadi mikono iume. Watu wanapenda mtu asiye wa kawaida, na nyinyi mnaweza kuwa sio wa kawaida. Na waombea vijana, mpandishe viwango kwa jina la Yesu. Mwachane na ukawaida, pandisha viwango. Nataka niwaambieni, katika viwango huku ukipandisha, huku kuko wazi. Umeelewa? Juu kuko wazi, huku chini watu wanakanyagana. Pandisha viwango, njoo juu. See you at the top. Kuko wazi. Kwa watu wengi hawafiki. Dunia inataka watu wasio wa kawaida, wana fursa, wana opportunities kibao, lakini watu wa average wako kila mahali. Mwambie jirani yako, unaweza kuwa usio wa kawaida, unaweza kupandisha viwango vyako. Wanasema wataalamu, ili uwe mtaalamu uliyebobea katika jambo fulani, unahitaji kuwekeza muda usiopunguka dakika 90 kila siku. Dakika ngapi? Kila siku kwa miaka 5 utakuwa specialist. Dakika 90 kila siku kwa miaka mingapi? Unajua utakuwa na masaa mangapi? Utakuwa na masaa 10,000 kwenye kitu hicho hicho. Unakuwa expertise. Na baada ya hapo unaenda popote. Watu wanamtaka mtu asiye wa. Nafikiri mnamjua Yusufu, sio? Yusufu nyumba nzima katika Mwanzo 37 alitakiwa na baba yake, alipendwa na baba yake, alipewa vitu vya kipekee, na kwa sababu alikuwa na kitu cha ziada, alikuwa anaweza kuleta ripoti ya yale yanayoendelea kwa ndugu zake, kwa baba yake, ambapo wale wenzake hawafanyi. Umeelewa? Ukitaka kuwa sio wa kawaida, fanya mambo mazuri ambayo watu wengine hawafanyi. Wakataka kumuua. Huwezi kumuua mtu asiye wa kawaida. Wakamtupa kwenye kisima, kukawa hamna maji. Wakawa wanajadiliana, tumfanyeje?
Wakapita Waishmaeli. Wakasema kuna jitu hapa tulitaka kuliua tumelishindwa. Lakini hili ni jitu la ziada, lina ndoto, linayo maono. Waishmaeli wakasema leteni. Wakamnunua. Umeona hicho kitu? Wakaenda naye. Walipofika Misri, si mnasema hiyo story? Jamaa akafika Misri, wanacheki. Wanaona jamaa huyu anapata wapi mtu huyu? Kwa Potifa pale ikabidi wauzwe. Akauzwa tena. Katoka kwa Potifa akaenda jela. Kafika jela akawa boss. Si kama unaelewa. Nataka nikwambie, pandisha viwango vyako. Umenipata? Sema nakataa kuwa wa kawaida kwa jina la Yesu. Na yakataa maisha ya kawaida. Nataka nipandishe viwango kwa jina la Yesu. Imba to the maximum. Unamtumikia Mungu, mtumikie Mungu to the maximum. Unaomba, omba to the maximum. Unatoa, toa to the maximum. Unasafisha kanisa, safisha to the maximum. Unahudumia wageni, hudumia to the maximum. Hiyo kawaida ukitengeneza itakupa mahali watu hawafiki kwa jina la Yesu. Umenipata vijana? Hata kama ni msichana wa kazi wa mtu, fanya kazi to the maximum. Utafungua fursa. Utaondoka kuwa msichana wa kazi, utakuwa mtoto wa familia na utaenjoy. Nakwambia kitu cha kweli. Tuko pamoja hadi hapo? Hiyo nidhamu ya kujiendeleza. Usikae bila kujiendeleza. Kwa kitu unachofanya unaweza kufanya vizuri zaidi. Vijana tusome. Hata kadunia kakawaletea ubaguzi wa halali wa cheti. Sema una cheti? Ah, sina. Ah, basi. Na wewe unaridhika, wamenikataa sina. Shika mkono jirani yako, mwambie jiendeleze. Mwambie acha kuridhika wewe. Kama una degree moja ongeza. Kama una mbili una nafasi ongeza. Itakusaidia lini? Mimi mwenyewe sijui, ila uwe nayo. Kuna siku isiyokuwa na jina utaitumia. Tuko pamoja? Nne, nidhamu ya kuhusiana na watu. People's discipline. Nidhamu ya kuhusiana na watu, hii ni nidhamu muhimu sana. Unajua mafanikio yako yamebebwa na kitu ambacho watu wanacho na wako tayari kukupatia. Umesikia hiyo sentence? Mafanikio yako yamebebwa na kitu ambacho watu wanacho na wako tayari kukupatia ama kukuunganisha nacho. Na hapa itakusaidia sana namna unavyowatreat watu. Leo anaweza kuwa hana msaada wowote kwako kabisa. Yaani hadi unaweza kumwambia mimi wewe sikuhitaji. Bwana, kesho ni siri. Kesho ni nini? Ni siri kubwa. Kwa sababu kesho yule ambaye leo umuhitaji, kesho kuna msemo wa Kiingereza unasema shetani wako wa leo anaweza kuwa malaika wako wa kesho. Kwa hiyo watu wako wakikukwaza, usiwanyambue nyambue, hujui kesho. Namna nzuri ya kuishi na wanadamu wenzio, hata kama hana msaada wa moja kwa moja kwenye maisha yako, haikupi haki wewe kumdhalilisha na kumvunjia heshima yake. Mimi sikae naye bwana, mimi nakaa na huyu bwana, yeye ananifuatafuata nini? Achana hiyo, achana bwana. Maisha haya yana vituko. Nachotaka kukuguide ni kwamba sentensi ya kwanza, ukitaka kuachana na mtu achana naye vizuri, ili siku ukitaka kuunganika naye iwe rahisi kuconnect. Ishi na watu vizuri. Kama unaachana nao, jitahidi kuachana nao vizuri. Hiyo ni very important. Ya pili inayofanana na hiyo, watu Kama hawaendi kule unakoenda na ndoto zako, achana nao. Kama hawaoni unachoona, kama hawasemi unachosema, kama hawafanyi unachofanya, maana yake hawawezi kwenda unako. Waweke wapi? Pembeni. Ila waweke vizuri. Mmenipata hapo? Sentensi ya tatu. Tunapohusiana na watu, watu wanaweza kutuambukiza tabia mbaya ama nzuri. Nisikize kwa makini. Unapohusiana na watu, watu unaohusiana nao wanao uwezo wa kuleta tabia mbaya kwako ama kukuambukiza tabia nzuri. Huwezi ukawa na watu na wakawa hawacontribute chochote kwenye maisha yako. Sio kweli. Hakuna neutral ground ukiwa na watu. Kusema huyu hamna kitu ananiondolea wala hamna kitu ananiingizia. Yuko tu kawaida, hamna mtu wa hivyo. Aidha anaingiza kitu ama anatoa kitu. Ni muhimu kuwa makini na watu unaowaleta karibu kwenye mahusiano yako. Wanakujenga ama wanakubomoa. Kwa sababu kuna watu tumewang'ang'ania kwenye maisha yetu, lakini hawajawahi kutujenga. Kila siku wanatubomoa na sisi tunawajua. Yaani kuna mtu akija unasema sijui leo anakuja na neno gani, maana hajawahi kuja na neno zuri hata moja. Sijui leo anakuja na nini, na bado umemweka. Watu walio karibu na wewe wanaongeza nini au wanapunguza nini? Wanapandikiza nini ama wanaondoa nini? Unajua maandiko yanasema usidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kila apandacho mtu ndicho. Kama unawakaribisha watu walioshindwa kuwa sehemu ya maisha yako na wewe unataka kufaulu, hakuna kitu kama hicho duniani. Pia sentensi ifuatayo, ni muhimu ufahamu kwamba watu unaoambatana nao wanaweza kukufanya kuwa mtu uliyefanikiwa ama kuwa mtu uliyefeli. Una aina gani ya rafiki? Unaweka watu karibu, wana mchango gani? Hawaendi popote, ila umewakumbatia. Rafiki yangu sana, wanaenda wapi? Kuna mtu anaelewa hiyo? Ndiyo. Ni muhimu kuwa mwangalifu na watu unaowaleta karibu. Cheki hao marafiki zako, baada ya miaka 5 unafikiri watakuwaje? Shoga, niko na ubuyu. Ubuyu kama uko nao ule unauleta kwa nini? Mshajua anachoongea, si ndio? Ni muhimu sana. Mtu anaweza kukawa unasali naye kanisa hilo, lakini kama hana maono ulionayo, huna sababu ya kumweka karibu. Kama ana tabia ambazo wewe hupaswi kuwa nazo, huna sababu ya kumweka. Mnawajua wale. Yaani nimekuja kukuambia kwa kifupi, wadiriki. Mwambie Mkristo. Mshike jirani yako, mwambie Mkristo mwenzangu. Yule Mkristo mwenzetu anasema watu wasiofaa tuwadiriki. Lakini tuwadiriki kwa upendo. Ili baadaye wakibadilika tuconnect. Tano, nidhamu ya tano ya mwisho. Nidhamu ya muda.
Amina.
Nidhamu ya muda, ndugu zangu, muda ni zawadi ambayo Mungu aliitoa kwa wanadamu wote. Sawa. Matajiri wana masaa 24, maskini wana masaa 24. Muda ndio kitu cha kwanza ambacho Mungu alitupa watu wote, kama vile alivyotupa kitu cha pili wote sawa, kufariki. Kama unanipata? Matajiri wana kufa, maskini nao. Hiyo ndio kukuonyesha tuko. Lakini nataka niseme sentensi ifuatayo: uko vile ulivyo na utakuwa vile utakavyokuwa, inategemea na namna utakavyoutumia muda wako. Leo tulivyo leo hivi, Ni matokeo ya namna tunavyotumia muda wetu. Vile tutakavyokuwa baadaye ni matokeo ya vile tunavyotumia muda wetu. Rangi yoyote ya mtu na mabadiliko yoyote hiyo rangi ambayo iko nayo ni matokeo ya namna hiyo rangi ilitumia muda wake. Muda ni kitu cha thamani. Muda huwezi kuuzuia. Time cannot be stopped, but human can control it. Hatuwezi muda kuuzuia, lakini muda tunaweza kucontrol. Na namna ya kucontrol ni namna gani tunautumia muda huo. Hiyo ndio namna ya kuicontrol muda. Life, maisha is time. Maisha ni muda. Muda ni maisha. Umenipata? Ngoja niwape kanuni za muda haraka kama nitaziweza. Ya kwanza, life is time. Hiyo ndio the principle of time. Life is time. Muda ni maisha. Tukikuuliza una umri gani, labda miaka 80, unasema nina miaka 80 ama nina miaka 30. Uwe ujue tunauliza maisha yako. Jamani, haleluya. Life is defined as time. Maisha yanafafanuliwa na muda. Maisha yanapimwa na muda, measured in time. Tangu mwaka kwa mfano huu umeanza hadi leo mwezi wa 4, umefanikisha nini? Nini ulitaka kukibadilisha? Umekibadilisha kwa kiasi gani? Unazo ndoto za mwaka huu, unaona kwenye hiyo ndoto yako umeelekea kwa asilimia ngapi? Maisha yanaamuliwa na muda. Life is determined by time. Namba 2 nimesema defined. 3 nimesema measured. 4 nimesema determined by time. Maisha yanaamuliwa na muda. Unatumiaje muda wako wa ujana leo? Maisha yanapimwa na ubora wa muda. Life is qualified by time. Tunajua muda ni temporary, lakini life ni eternal, ni milele. Leo kwa muda huu ulioishi umefanikiwa nini? Ikiwa leo ndio mwisho, tufanye Bwana amegairi kwamba baada ya ibada hii wote tunaondoka mbinguni. Wewe watu wanakukumbuka kwa nini? Orodha ya watoto, kwamba nilikuwa na watoto 6, yule bwana akishanyakuliwa. Ama impact ulioileta kwenye familia, kwenye jamii. Nataka nikuhakikishie, yako mambo usiyofanya vizuri kwenye wakati wa ujana, huwezi kuyafanya vizuri kwenye wakati wa utu uzima. Itakuwa too late. Zile nguvu zilizokuwa zinatakiwa kupatikana kwenye ujana hazitapatikana kwenye utu uzima. Unatumiaje muda? Yako maandiko chungu nzima yanakuonyesha muda ni limited. Ayubu 14 mstari wa 5 hadi 7. Hiyo ni time limitation. Ayubu 14 mstari wa 5 hadi 7, Zaburi 39 mstari wa 4 na Zaburi 90 mstari wa 12. Tarudia haraka haraka. Ayubu 14 mstari wa 5 hadi 7, Zaburi 39 mstari wa 4, Zaburi 90 mstari wa 12, na tunajua Mhubiri 8 mstari wa 6. Ndugu zangu, Wakristo wenzangu, namna gani unatumia muda wako? Namna gani unatumia muda wako? Unatumia muda wako kufanya nini? Unatumia muda wako kwenye mambo gani? Tamthilia siku nzima, Jumamosi zinarudia za wiki nzima, unakaa pale, uliona iliporushwa kipindi kimoja kimoja, na bado unakaa tena unaangalia vipindi vyote vilivyorudiwa ulivyoviona, yani kwa marudio, na hutaki kukosa kipindi. Mbona unachezea muda wako sana? Kristo Yesu walipoenda siku moja Yerusalemu, Waliporudi alibaki. Mnajua ile story eh? Wazazi waliporudi walikuwa wanarudi wakiwa wanaamini Yesu naye wanarudi naye yuko kwa watoto wenzake. Kumbe Yesu hajarudi. Ilipofika kule mwisho wa safari, kila mtu anachukua mtoto wake, wakagundua wao mtoto wao hayupo. Usiyaendeshe maisha yako kwa kubahatisha kama wazazi wa Yesu. Yaendeshe maisha yako kwa uhakika, kwa kutumia vizuri muda wako, kwa kuchagua nani unampa muda wako, kwa nini unampa muda wako, nani unamsikiliza, kwa nini unamsikiliza. Maisha ni very serious. Ndio maana wengi wanatamani kufanikiwa, lakini wachache wamefanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu wale waliofanikiwa wanawajibika kufanya kila kitu kwa namna inayopaswa kufanya, kwa wakati unaopaswa kufanya. Vile unavyotumia muda wako ndivyo utakavyokuwa. Kile unachotumia muda wako ndivyo unavyokuwa. Nataka kufanya vitu ambavyo havijawahi kufanywa vifanyike. Umeelewa? Na nawajenga watumishi wa Mungu kwenye section yangu kwa mambo makubwa ya ajabu, na nashukuru wameshayaingia tayari, yameshaingia kwenye mioyo. Nataka tukiondoka dunia hii waje kusema kulikuwa na mtu mtumishi wa Mungu alifanya mabadiliko haya. Unataka ukiondoka tukukumbukaje? Unatumiaje muda wako? Tumiaje muda wako? Nao maswali machache labda nikuulize machache afu tuondoke. Dozi imekaa vizuri eh? Kwa sababu muda wako unaweza kutumia kuongeza maarifa, kuongeza quality ya vitu vyako, quality ya huduma yako. Kama una duka, kama unahudumia watu, unaweza kutumia muda mzuri wa kusoma na kuongeza quality ya namna unavyowahudumia wateja wako, namna unavyotaka wateja wako wajisikie, namna unavyokea familia yako, namna unavyokea mke wako. Muda unatakiwa kupatikana kwa ajili ya haya. Tuko pamoja ndugu zangu? Sentensi ya kabla sijaenda kwenye maswali, wataalamu wanasema hivi: miaka 20 baada ya leo utajutia zaidi mambo ambayo hukuyafanya kuliko mambo uliyoyafanya. Unaona watu leo wanasikitika, yaani ningekujua kusoma ningesomaga. Kwa sababu ni semina na kuacha na maswali. Saa ya maswali. Yaani sitaki kuyajibu ya kopi tu. Maswali ya kuongeza uelewa. Mwambie jirani yako, maswali ya kuongeza uelewa. Mwambie usiogope. Maana wanadamu mnaogopa maswali. Kuna maswali nataka nikuulize. Uyakope utajiuliza mwenyewe. Swali la kwanza. Je, maisha yako yanawasaidia wengine kupata tumaini katika wito walioitiwa? Nataka haya maswali ujiulize, utajijibu mwenyewe. Je, maisha yako je, maisha yangu yanawasaidia wengine kupata tumaini katika wito nilioitiwa? Au maisha unayoishi yanawasaidia watu wengine kupata tumaini kwenye wito wao, ama unawa discourage? Watu wanasema ni sitaki kuokoka bana, fulani angalia maisha yako, bora hata mimi ambaye sijaokoka. Maisha yako yana reflect. Swali la pili, je, ni kitu gani kinachokuzuia ama kinachonizuia nisiishi sawa na mpango wa Mungu? Kuna kitu gani kinakuzuia wewe usiishi sawa na mpango wa Mungu? Kitu gani? Swali la tatu, je, ninamruhusu Mungu kunitumia au nazuia kunitumia Mungu kunitumia kwa jinsi nilivyo? Je, ninamruhusu Mungu kunitumia Au namzuia Mungu kunitumia kwa jinsi nilivyo? Kwa jinsi ulivyo unamruhusu Mungu kukutumia ama unamzuia Mungu kukutumia? Atapata matatizo. Unaenda kwenye mtaa wenu pale kujitambulisha, jamani, jamani, haleluya, namtafuta binti fulani hapa anaitwa Salome ameokoka. Watu wanacheka. Salome ameokoka. Unasema ndio. Wanasema Salome ameokoka hapa. Jina hilo huyo mtu, yaani hilo jina hilo, huyo mtu yupo hapa. Yaani hilo jina Salome, mtu huyo yupo hapa. Ila kuokoka. Hamjawahi kuona vituko hivyo? Washuhudiaji mnanyong'onyea. Mlienda na ujasiri. Mimi nikitembeleaga washirika wangu naendaga kusema jamani, nimekuja kuulizia Mkristo mwenzangu. Wala sijitambulishi kama mchungaji, maana wananivunja moyo bure. Swali la nne. Je, nina muda wa kutosha kutafakari, kuombea na kupanga wakati wa maisha yangu ya baadaye? Je, nina muda wa kutosha kutafakari, kuombea na kupanga wakati wa maisha yangu ya baadaye? Mwana swali hilo. Unao muda wa kutafakari, wa kuombea na kupanga maisha yako ya baadaye yaweje? Unataka kuwa mtu mwenye heshima ama unataka kuwa mtu usiye na heshima? Unataka uweje? Swali lingine. Je, Mungu anataka nini kwenye maisha yangu kwa ujumla wake? Unajua Mungu anachotaka kwenye maisha yako kwa ujumla? Unajua? Sawa? Swali linalofuata. Je, maisha yangu yana mchango wowote katika jamii, katika kuijenga ama kuujenga ufalme wa Mungu? Yaani wewe una mchango gani katika jamii? Katika kuujenga ufalme wa Mungu kwenye jamii, una mchango gani? Una maisha ya kielelezo? Unaishi maisha ya mfano ambayo watu wangetamani watoto wao waishi kama wewe, ama kuna contradictions zinajitokeza? Swali la ngapi? La ngapi? Saba. Je, ni kitu gani kinaniongoza kwenye maisha yangu kufanya yote ninayoyafanya kila siku? Kitu gani kinakuongoza wewe kufanya yote unayoyafanya kila siku? Unaongozwa na nini wewe? Waongozwa na nini wewe? Maswali haya. Tayari hapo? Swali la mwisho. Je, ninafanyika baraka mbele za Mungu na watu wanaonizunguka kwa mwenendo wangu? Je, ninafanyika baraka mbele za Mungu na watu wanaonizunguka kwa mwenendo wangu? Mwenendo wangu ni baraka ama la? Na unajua maswali mazuri kama hayo tunauliza tu hivi hewani, alafu tunamwachia mtu mwenyewe ajijibu.